Wa zambarau. Chukua moto chapu, ukishachukua kwa huyu unachukua na kwa mwingine hivyo hivyo. Washa mshumaa. Naomba mtu mmoja aende kule ndani akazime taa za huko. Hizi taa zote zizime. Washa haraka. Naomba mshumaa wangu huko hapo chini. Sema, Mungu wangu, mimi Buberwa niko mbele za uso wako. Ninakushukuru kwa ajili ya neema ya pekee ulionijalia kuwepo mahali hapa usiku wa leo. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo ni usiku wa kufunga mwaka, mwaka 2023. Nimekuja mahali hapa kufunga huu mwaka wa 2023, wa 2023. Mshumaa huu niliyoushika, yako matatizo yaliyowaka kama mshumaa huu. Yapo matatizo yaliyowaka kama mshumaa unavyoonekana, unavyowaka. Kuna matatizo mengi yaliniandama ndani ya mwaka wa 2023. Matatizo ya magonjwa, matatizo ya madeni, matatizo ya madeni yalikuwa juu, yanawaka kama mshumaa unavyowaka. Nyanyua kidogo, yalikuwa juu, yanawaka kama mshumaa unavyowaka. Matatizo ya mafarakano, matatizo ya ugomvi, matatizo ya madeni na changamoto za kila aina kwenye maisha yangu zimewaka kama mshumaa unavyowaka. Usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, ninapokwenda mwaka 2024, matatizo hayo sitaenda nayo mwaka 2024, sitaenda nayo matatizo yaliyowaka kama mshumaa unavyowaka, sitaenda nayo, sitaenda nayo, sitaenda nayo, sitaenda nayo. Ewe matatizo, ewe madeni, ewe magonjwa, ewe taabu, ewe misukosuko ulioangaza kwenye maisha yangu kama mshumaa unavyowaka, leo na kuzima. Ewe madeni uliokuwa juu yangu, ninakushusha. Shusha kidogo, ninakushusha. Shusha kidogo, ninakushusha. Mafarakano, magonjwa, ninakushusha. Shusha kile ambacho kilikuwa kwenye maisha yako, madeni, magonjwa, matatizo, mikosi, taabu, kila changamoto ambazo zimekusonga kwenye maisha yako, zitamkia kwenye mshumaa, zitamkia taratibu. Alafu ukimaliza kutamkia unasema nazima, navyozima ndivyo navyozima adui, navyozima uchawi, navyozima magonjwa, navyozima madeni, navyozima kufeli, navyozima kila kitu ambacho kwenye maisha yako kimekuwa kinuka kinyume. Endelea kutamka kila ambacho kimekuzonga, kimekuzonga. Yaani ule muda wa kuzima sio wa kuomba, ni wa kuzima kila kitu ambacho kilikuwa kinakusonga. Inamisha mshumaa chini. Kama unataka kuulaza, endelea kutamka. Weka mshumaa chini kama unataka kuuzima chini, alafu unaulaza unauinika chini. Rudi ulipokuwa, umaliza kuwasha, kisha mshumaa wako unawasha, unawaka.
Hakikisha unawaka. Ndivyo navyonyanyua, ndivyo navyonyanyua, navyonyanyua maisha yangu, afya yangu, uchumi wangu, heshima yangu, naiweka juu. Nyanyua juu, naiweka juu. Tamka sasa kile kitu ambacho nataka kiwe juu. Tamka ambacho nataka kiwe juu. Kama mshumaa unavyoonekana, ina wewe ukaonekane kuwa juu hivyo hivyo. Baba Mtakatifu, nyanyua mkono wako, nyanyua mkono wako uende juu. Unavyotaka kuwa juu, nyanyua mkono wako uende juu. Popote pale utakapopita, utakapokanyaga, watu wakakuona ukiwa juu. Watu wakakuona ukiwa juu kwa jina la Yesu Kristo. Wanangu, dakika leo ninakuweka juu, maisha yako nayaweka juu, wewe ukawe mtu wa juu, kila jambo ukawe juu, kila eneo ukawe juu, kila kitu ukawe juu, uchumi wako ukawe juu, maisha yako yakawe juu, familia yako ikawe juu. Tamka, usichoke, tamka. Hii ni ibada ya maana sana, ni ibada ya maana sana. Tamka kwa imani, ni ibada ya maana sana. Kuna vitu naona kuna watu maisha yao yanakwenda juu. Waliokuwa wamekuroga 2024 umeshawazika na maisha yako yanakwenda juu, yanakwenda juu, yanakwenda juu, yanakwenda juu. Hii ni tukio la kiimani. Sema naenda juu, sema naenda juu kielimu, naenda juu kimasomo, naenda juu kimaisha, naenda juu kibiashara, naenda juu. Oh, ninaamuru ukawe juu, ninaamuru ukawe juu, ninaamuru ukawe juu, ninaamuru maisha yako yakawe juu, uchumi wako ukawe juu, ndoa yako ikawe juu, chochote unachokifanya kikawe juu. Nimekuweka juu kupitia mshumaa huu ulioko juu, nawe ukawe juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukawe juu, ukawe juu zaidi, ukawe juu. Naombea mamia ya watu yaliyoko mahali hapa, na yaombea yakawe juu, maisha yao yakawe juu, uchumi wao ukawe juu, kila kitu cha kwako kikawe juu. Kuanzia dakika leo ninakuweka juu, ninakuweka juu kwa jina la Yesu Kristo, ninakuweka juu tangu dakika sasa, nimekuweka juu kuanzia dakika sasa, ukawe juu, maisha yako yakawe juu, ndoa yako ikawe juu.